Digital.
Na hii ni Sura ya Tanzania mapema leo siku ya 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Karibu tuangazie matukio makubwa baadhi yaliyotokea katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Innocent Mashauri. Waziri wa Afya Tanzania Ummy Mwalimu amewataka wakuu wa mikoa na wilaya kubainisha hoteli za gharama ndogo ili wanaoingia nchini kutoka nchi zenye maambukizi ya virusi vya korona waweze kumudu na kukaa karantini kwa siku 14. Ametoa maelezo hayo baada ya kuibuka malalamiko ya baadhi ya wageni kuwa wanapelekwa kwenye hoteli zenye bei kubwa, hali inayosababisha kushindwa kumudu gharama. Mapema leo Jumanne Machi 24, kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, Ummy Mwalimu amesema, tumepokea hii changamoto ya sehemu zilizobainishwa kwa ajili ya siku 14 za wasafiri waliotoka nchi zilizoathirika zaidi na virusi vya korona kukaa, na waelekeza MRC na RAS wa mikoa yote kubainisha hoteli na sehemu ambazo wasafiri wengi watamudu gharama. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka mawaziri wote kusitisha ziara za kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo, badala yake waelekeze nguvu kuzuia kuenea kwa virusi vya ugonjwa wa korona nchini. Majaliwa alitoa maagizo hayo jana mapema jijini Dodoma akizungumza na mawaziri na makatibu wakuu katika kikao kazi chenye lengo la kupanga mikakati ya kukabiliana na korona iliyobainika kuingia nchini Mei 16. Alisema serikali inaendelea kufanya tathmini ili kuhakikisha inazuia korona isiweze kusambaa kwa kasi kubwa nchini. Majaliwa alivishukuru vyombo vya habari kwa ushirikiano wanaotoa kwa serikali katika kuelimisha umma namna ya kujikinga na virusi vya korona. Katika kikao hicho, Majaliwa alitangaza kamati tatu zilizoundwa za kupambana na korona. Kamati hizo ni ya kitaifa ambayo ataiongoza yeye mwenyewe Majaliwa na itahusisha baadhi ya mawaziri, makatibu wakuu na msemaji mkuu wa serikali. Na aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Ilala Dr. Makongoro Mahanga anatarajiwa kuzikwa Alhamisi Machi 26 katika makaburi ya Segerea jijini Dar es Salaam. Dr. Mahanga alifariki jana Jumatatu Machi 23 saa 12 kamili alfajiri katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kulazwa kwa siku mbili hospitalini hapo akipatiwa matibabu. Makada wa Chadema wamehudhuria msiba wa Dr. Mahanga huku tahadhari za ugonjwa wa korona zikichukuliwa kwa kuwekwa maji ya kunawa mikono, lakini kila mtu anayefika msibani hapo anatakiwa kunawa mikono. Na hii ni Sura ya Tanzania. Tumekamilisha. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Mwananchi Digital.